Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media. Hii tunataka maana nilikuwa nishaachilia ya bi mkubwa na bi mdogo, lakini nimeona tu nistopishe nifanye Maiti Saba.
Nani ambaye alikupa jeuri ya kuondoka kwa Kicheche hadi ukaamua kufanya kazi zako mwenyewe? Kuna support gani ambayo unaipata? Ni ya mtu mkubwa au wewe mwenyewe umeamua kwamba sitaki kabisa kufanya kazi na watu wengine, ngoja nijikite mimi mwenyewe kwa sababu tayari nishapata jina. Kama kucheza na Kicheche nimeshafanya kazi, lakini pia nataka nijitengeneze mwenyewe.
Si kwa Kicheche, sio kwa Kicheche kumenipa jina. Tayari mimi nilikuwa na jina langu, maana na akaunti yangu na ni kubwa tu. So kwenda pale tu ilikuwa ni ile nahitaji pia, unajua hata kama uko msanii ni vizuri kushare, kuonekana mahali tofauti. Ila jina mimi sijaipata kwa sababu ya Kicheche. Mimi tayari nilikuwa na jina langu.
Unaona jina.
Yeah.
Okay, sawa. Baada ya hapo tunategemea nini? Kwamba sasa hivi umeshaachia kazi zako, umesema kingine kinachofuata?
Sahii kitu ambacho kiko akili na kiko studio kinatengenezwa ama tunakiandaa ni hiyo tu series ya Maiti Saba. Yeah.
Sawa. Kwa nini Maiti Saba?
Kwa sababu ni kali, ni story niliipanga alafu ni kali. Yeah.
Director ni nani kwenye hiyo story? Au mwandishi ni nani?
Director ni mimi. Yeah.
Na unaandika mwenyewe?
Nasaidiana na mwenzangu kuandika, yeah. Ila story ni yangu. Kuandika tunasaidiana na kudirect pia na direct, na ni mimi na produce na ni mimi main character. Yeah.
Umejichagulia.
Yes, unajua tena.
Jipakulie minyaa. Okay,
Kabla ulishe watu lazima ule wewe. Yeah.
okay, sawa. Labda tunatamani sana kufahamu kwamba Kutu Mkenya atakuwepo Tanzania kwa muda gani, labda tunataka tufahamu, au kwa uwepo wake atafanya kazi na wasanii wapi na wapi kwa target ambazo tayari umeshazitarget wewe.
Kama saa hii kuondoka nafikiri, na kwa sababu passport yangu naona imefika siku, naondoka wiki ijayo, niende nifanye mawili matatu kama siku tatu nirudi, kwa sababu tayari wiki kuna wasanii wanaingia kambi kwa ajili ya kushuti hiyo Maiti Saba kuendeleza. Yeah, so nitaondoka kama siku mbili tatu afu narudi tena.
Inaonekana unajiweza rafiki yangu, unakaa hotelini miezi yote.
Hakunjiweza hiyo ni, unajua tunasema tafuta pesa na uenjoy. So mimi natafuta pesa alafu na enjoy.
Lazima ukipata pesa lazima uendelee kutafuta tena.
Mimi natafuta huku na enjoy, yani mimi napenda raha kishenzi, yani napenda raha sana.
Kitu gani ambacho wewe haipiti siku au haipiti wiki hujakitumia?
Pombe.
Pombe. Napenda sana kutumia.
Napenda sana Masaki Warehouse inanihusu.
Wewe Masaki ndio kazi zako.
Napenda sana kunywa manake mbaa za Uswahilini mimi siendi.
Unapenda zile sehemu ambazo classic.
Siwezi enda mahali eti pombe inauzwa 2000, hiyo ni kujidhalilisha. Taka mahali inauzwa 1 10.
1 10. Hapo kitulia umetulia.
Nikitoka pale nimechafua kama laki, at least naona na enjoy. So pombe haipiti siku, nisipokunywa nasikianga kama sipo sawa.
Kweli?
Mimi si unajua mimi Konde Girl. Sasa mimi ni wa Konde Gang, ni vile sijafika huko.
Konde Gang.
So kama kiongozi wangu Konde Boy anapiga hivi vile, na mimi nitafanya aje? Sina, namfuatilia, nipo nyuma.
Uliwahi tumia kiasi gani ambacho kilikuuma kweli kwenye pombe? Uliwahi tumia kiasi gani cha fedha ambacho kilikuuma sana kwenye pombe? Ukasema ise leo nimetumia hela nyingi.
Nimewahi tumia 50,000 ya Kenya nikiwa Kenya, ambayo huku ni milioni 1 kwa siku moja.
Ukiwa Kenya. Ulikuwa na nani?
Ilikuwa December 2020. Nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja wa kike na wa kiume, tulitumia 50,000.
Yaani kwamba hiyo hela ilikuwa ya kwako au wote mlikuwa mna
Hela ilikuwa ya kwangu, nimewaita tu, kumbe katika ile kuwaita sikujua hela inatumika. Mtu anaagiza nyama ya mbuzi, mwingine hivyo hivyo, 50,000 ikaisha sawa sawa na milioni huku siku moja. Hiyo ndio pesa nimeitumia kutoa kwa akaunti yangu mwenyewe.
ilikuuma?
Iliniuma we, si mchezo, milioni 1 kwa siku moja si mchezo.
Mlitumia masaa mangapi? Kwa sababu kama mlikuwa watu watatu, alafu sasa mmeenda sehemu classic kabisa.
Tulianza mapema. Alafu tulikuwa unajua pesa nayo iko hivi. Mfano kama sasa ukienda Masaki, mahali pombe inauzwa 10,000. Hesabu wewe ukikunywa chupa 10, hiyo ni laki. Mwenzako akikunywa 10 laki, mwingine laki. Alafu sasa kuna ile kukula, unataka kupatia waiter tip, nini nini nini, mnatoka hii mnaenda ile ingine. Yani ikaisha. Alafu 50,000 kwetu, yani milioni 1 ya huku Kenya sio pesa. Pesa tu kidogo, ambaye ni 50,000 tu.
Lakini matumizi si yale yale.
Matumizi yale yale, lakini vitu kule ziko ghali kwa sababu huku kama yani kule vitu ziko ghali kuliko huku. Pombe
Pombe ambayo unakunywa huku na ukienda kule imetofautiana kiasi gani? Labda pombe 10,000 ambapo unakuja hapa pombe 10,000 na ukienda kule imetofautiana kiasi
Okay. Kama sasa ni kama kule zinauzwa 10,000 ni sawa sawa na Kenya, kwa sababu hiyo unapata ni yani pombe ya huku yenye inauzwa 10,000 same same ukienda Kenya classic place unapata pombe inauzwa 700, 500. Ukipata pombe ya 500 kule, maanake 500 ya Kenya sasa ni 8,500. So sawa sawa tu na kule.
gani. Kwa hiyo tunataka tuseme ile value ile kwamba thamani yake kwamba hii inauzwa shilingi 10,000. Je, na Kenya nikienda nitapata yenye hadhi ya shilingi 10,000 kama kibongo?
Kuna place nyingine mfano kama mimi zenye natumia sana sana kule unaenda unanunua na ukinunua 500 huku kwingine inauzwa 10,000. So unapata ni kama kuna hoteli, kuna place ukienda huku inakuwa juu kidogo kuliko, lakini sasa ina depend, unajua tunasema ina depend na place yenye unaenda. Kuna place ya cheap, kuna place za high. Yeah.
Ni sawa tu na ukienda Masaki, kwa sababu hapa sehemu nyingi ambazo wanauza bei ghali sana vinywaji ni Masaki, labda Oyster Bay au sehemu hizo. Umeshatembelea sehemu hizo. Kitu gani ambacho umekienjoy zaidi ulivyofika labda Masaki, unaona hiki hapa Kenya hakipo?
Hamna Kenya kiko.
Ah bwana.
Hamna, zote zipo manake, yani vitu zote zipo. Kuko tu sawa. Unajua Masaki ni kunaishi classic people na vitu zao classic, so kama Kenya, so I think kila kitu ipo. Hamna kitu tofauti.
Na ukifika Kenya pale kuna sehemu gani ambazo watu wanaishi kiklasiki kabisa, sema kama hapa nikifika kama Dar es Salaam kama Masaki?
Mahali kumetulia kama Masaki, kuna place moja Mombasa inaitwa Nyali. Kuna place tu mingi. Yeah.
Mombasa.
Mimi unajua nakaa Mombasa. Yeah.
Ukienda sehemu hizo pesa zake lazima utumie.
Ehe, ukienda places zinaitwa Nyali nini, kuna place ukikanyanga tu. Ai, hata hiyo ambayo ni milioni 1 huku ni pesa tu ya upuzi, yani unapiga tu na unasahau.
Okay, sawa. Marafiki zako walifanyaje baada ya kuona umetumia kiasi kikubwa sana afu ukaona kama una machungu machungu fulani?
Hapana, sikuwa na machungu kwa kweli, maana naye akaunti ilikuwa inasoma. Yeah, sikuwa na machungu. Yeah.
Marafiki zako nao walitumia kiasi hicho kikubwa kwako?
Ai, hapana. Mimi kwanza sina, mimi ndio ununulia watu. Mimi sijui ni marafiki sina wana hela ama ni vipi. Yeah. Yeah.
Uliwaenda sehemu labda ukaboleka ukajuta kufikia sehemu hiyo?
Uka?
Uliwahi sehemu ukaboleka ukajuta kufika sehemu hiyo?
Nikamboeka.
Ukaboleka, yani umeenda fika sehemu, let's say umeenda Masaki, alafu ukaona kwamba umetumia kiasi kikubwa sana cha fedha, alafu ukaona uelewelewi, yani ukaanza kudharau, kwa nini nimetumia kiasi hiki kikubwa chote sehemu ambayo unaona haifai.
Juzi juzi tu nimeenda warehouse na wasanii fulani, sitawataja maana ni wasanii wakubwa. Pia nilijipata nimetumia pesa mingi tu kwa pombe. Yeah. Yeah.
Unatumia wewe uko na
Mimi ndio nilikuwa nawanunulia.
kumbe hadi kibongo mongo wanakukubali.
Ki?
Kumbe hadi hapa Tanzania wanakufahamu kwamba wewe ni mtu
Na wasanii wakubwa mbona tu mimi nakutana nao na wanunulia vitu.
unanunulia for fun au unanunulia kwamba unahitaji kampani yao.
For fun tu, to enjoy. Manake sasa na mpango wa kuingia kwa music rasmi, so kuna ile tu rafiki nini na nini ya.
Kutengeneza connection. Kwa nini unataka kuingia kufanya kazi ya muziki?
Nataka kuingia tayari nishatengeza beat, ndio nataka nipate nafasi nikapige nyimbo. Nakuja na nyimbo kali sana na
Sasa tukuelewe kutu, mara upo kuigiza, mara upo kichekesho comedian, mara unataka tena kuingia music. Why?
yaani wiki ijayo nafikiri nyimbo nitakuwa nishaimalizia.
Yaani mimi sitaeleweka.
Kwa nini ueleweki?
Nitakuwa kote. Yaani sitaki, sasa kwa nini nieleweke?
Au ni hela zinakuchanganya?
Nafikiria.
Hivi iliwahi soma kiasi gani akaunti yako ya pesa ukasema ah, see, na mimi mwenyewe ni mtu hapa naweza nikatoka hata mbele hata Miami hapa wapi, ni mtu kwa sababu akaunti yangu inasoma kiasi kikubwa sana cha fedha. Ilikuwa shilingi ngapi?
Unataka nije niibiwe?
Hapana, nasema nazungumza. Ila useme ukweli.
Kuna wakati nilienda Australia, so akaunti ilikuwa inasoma vizuri mno mno.
Waifika Australia.
Yeah, Australia.
Kuna nini?
Nilikuwa nimeenda kutembea tu. Sio mimi mtoto wa kike mzuri, kwa nini nisiende?
Au tayari ulishapata shemeji?
Usijali.
Ulishapata shemeji Australia?
Nilipata tu kwingine watu wanasema jackpot, mimi si jackpot nilipata tu nikajipata nimelipiwa. Kwanza nikakaa Ethiopia wiki moja hotelini, alafu ndio nikaendelea na safari tena. Ndege tatu kufika Australia haikuwa rahisi bana.
Ka enjoy.
Nikaenjoy sana.
Ulitumia siku ngapi?
Nilikaa kule wiki mbili. Ila tatizo maana watu walikuwa wanakuona wanaona kama sinema, si wajua mimi mweusi alafu kule watu wengi
Kuna kinya fulani hivi labda walikuwa wanakufanyia labda. Yaani kuna ile dharau fulani walikuwa wanaifanya.
Hamna, manake mi muda mwingi nikitoka mama tulikuwa tunaenda supermarket, ni hapo kimaliza ni kwa gari mpaka kwa nyumba. After hapo labda kula sherehe zetu usiku usiku, so hamna.
Wewe hujatembea sana.
Siku sasa nitembee niende wapi? Ilikuwa tu kwa nyumba, supermarket na bar.
Na enjoy nini?
Kabisa.
Kitu gani ambacho ulikichukua kule baada ya kufika Australia ukaona da I say labda kwa baadhi ya watu maisha yao yalikuwaje?
Kule bana watu, kuna watu wana pesa. Kuna watu wana pesa na maisha mazuri. Yaani awe acha tu.
Wanatumia.
Yaani watu ni vile hatuna hela lakini kuna maisha. Kuna maisha huko mbele, wengine ni kama washindikishaji tu, tunashindikisha watu. Ila kuna maisha.
Okay, sawa. Baada ya kurudi hapa labda kuna sehemu nyingine labda ulienda labda.
Baada
Baada ya kurudi Australia kuna nchi nyingine ambayo ulienda?
ya mpaka Saudia, nimeenda Yemen, nimeenda wapi? Yaani mimi kutembea nayo nishukuru Mungu nimetembea. Ndege yani nimezoea, hiyo ni kitu rahisi tu kwangu. Yeah.
Sasa inaonekana una sponsor mkubwa.
Saudia, Yemen hiyo nilikuwa nimeenda kwa sababu kuna kazi fulani nilikuwa nafuatilia. Yeah. Yaani mi ni mchapakazi, siwezi sema ni sponsor, ila mi ni mtu napenda kufanya kazi. Unajua tuna hata maandiko inasema Mungu na Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Usifanye kazi kazi.
So mi ni mchapakazi, nikishika kitu hata huku unaona napambana, so huwa namuomba Mungu sana anisaidie katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Umesafiri kutoka labda umeenda Saudi Arabia, Yemen. Ulikuwa unafanya kazi kwa muda gani? Au ulienda kufanya kazi kwa muda gani?
Nilikuwa hiyo time hiyo huko Yemen ndio ni nchi ya kwanza mimi kusafiri, nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya nyumba tu.
Okay, ulikaa muda gani?
Sikukaa sana, kukawa kuna issue, wakawa na kuna vita vita, tukaenda Saudia nikakaa kiasi, kazi za kule zikawa ni nyingi. So after hapo ndio nikarudi zangu Kenya. Kwa ile pesa nilikuwa naye nikaanzisha biashara, nikaendelea, ndio naye Mungu kaja kunikumbuka mpaka nikaenda Australia.
Akaibariki hiyo biashara.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo biashara inaendelea vizuri kabisa.
Mimi biashara ninazo.
Unafanya biashara gani?
Mimi ni mwanabiashara na biashara tofauti.
Okay, moja hapo.
Duka la nguo.
Duka la nguo.
Zingine ni tofauti tu. Yeah.
Na zinaenda.
Nashukuru Mungu.
Umeweka ndugu yako au mtu wa kawaida?
Wafanyikazi.
Wafanya kazi ndugu zako yani unamaanisha?
Mi kwetu mi ndio mkubwa.
Kwa umeweka wale watu wa kawaida tu kwamba hujachagua kwamba huyu mtoto wa nani, mtoto wa nani wa ndugu yangu.
Mi mfanyikazi tu wa kawaida.
Uaminifu upo.
Uaminifu upo, na unajua katika kila kitu maisha lazima uriski tu. Yeah, so ni hivyo. Alafu mfanyikazi kama unamweka vizuri nini na nini, hata kufanyia tu vizuri.
Umekuwa ni mtu ambaye unatembea tembea sana, unasafiri kutoka labda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia unafanya biashara. Biashara zako nani anazisimamia kwa uhakika zaidi?
Naweza nikasema sina ndugu anasimamia, ni hiyo tu tuseme uaminifu kwa cha mtu, kwa sababu kama sasa nimeacha mtu kwa nyumba lazima niache mfanyikazi, na kazini pia naacha mfanyikazi. Ndio maana unaona nikikaa huku kama mwezi moja na nusu na naruka tena naenda naangalia nafuatilia kama kuna vitu za kubadilishwa zinabadilishwa, afu narudi nakuja kutulia ya.
Kweli ni mwanamke mpambanaji jamani. Anaitwa Kutu Mkenya. Ana biashara zake zipo mingi tu, au sio bwana? Una enjoy.
Na enjoy.
Okay. Ese, kitu gani ambacho umekinoti kutoka Tanzania lakini pia unatamani sana ukipeleke Kenya? Au biashara yote ambayo unatamani sana kuipeleka Kenya kutoka Tanzania?
Mi kitu yenye napenda huku ni kwa sababu kazi zangu za movie zinaenda vizuri. Na naweza sema Tanzania ni asilimia kubwa ndio nimefanya nao kazi hata hizo za mitandao zika. Yaani naweza sema Watanzania wamenisupport sana. Yaani ni watu wenye wamenisupport kwa sababu huku mi sina ndugu, sina mtu yote, lakini ndugu zangu wengi tu. Yaani napendwa, ni kama vile mfano unaona nilienda kwa ile familia ya Mzee Kicheche, wako wengi wote wa Tanzania, mimi Mkenya, lakini wana upendo yani naweza sema Tanzania hawana ubaguzi. Yeah.
Umeishi kama vile ambavyo upo Kenya. Unawaambia nini Wakenya? Kwa sababu Wakenya asilimia kubwa hawana hiyo tabia ya kuishi kwa umoja kama ambavyo sisi tunaishi. Labda ukisema neno lolote ile, labda Wakenya watafunguka kwamba jamani, mwenzetu yupo Kenya, yupo Tanzania, anaishi vizuri kabisa na sisi tufungamane.
Unajua watu wanaogopa maisha.